Tupo kwenye eneo la Wami hapa na ni jimbo lako hili. Tokea kadhia hapa kulikuwa na ajali mbili zilitokea, lakini kubwa hasa ni hii ambayo mtu alikuwa hapa ndani kwa muda kadhaa, lakini tumefanikiwa kumtoa na gari ilikuwa hapa ndani inafanikiwa na kutolewa wakati huu kama tunavyoona. Hapo kwa ufupi.
Kwanza nitumie nafasi hii sana kupongeza jeshi letu la zimamoto na uokoaji kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya, lakini pia kwa uratibu mzima wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika eneo hili, hasa wakiwemo jeshi letu la wananchi na jeshi la polisi chini ya kamanda wetu wa wilaya ya Chalinze Bwana Mdoe. Kwa kweli ni kazi kama unavyoweza kuona, kazi hii imechukua siku tatu. Kazi siku ya kwanza ilikuwa kwanza baada ya magari kugongana na mengine kudumbukia kwenye daraja. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wana clear njia. Kama unavyoweza kuona daraja letu hili jembamba sana, na kwamba hata magari kupishana maana lazima lipite gari moja moja. Lakini ndio maana unaweza kuona kwa upande wa pili kule serikali inatengeneza daraja jingine ambalo litakuwa kubwa, linaweza kupishana magari manne kwa wakati mmoja.
Kule upande ule.
Upande ule kule kuna ile crane unapoona kule, na kuna mambo yanaendelea kule.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi ni wapongeze hawa brave soldiers wetu ambao wamejitoa, maana kwa mfano hata kama unaona shughuli inaendelea hapa ni kuvuta hilo gari jingine ambalo limezama kwenye maji. Na kama unavyojua kwamba gari lenyewe likizama linakwenda mpaka chini, kwamba kuna vijana ambao waliingia huko, vijana wa jeshi la wananchi waliingia chini kwenda mpaka kwenda kufunga lile gari, na kwamba sasa uvutaji na uokoaji unaendelea, na ndio ambao matokeo mazuri tunayaona sasa. Tumeweza kupata hata mwili wa marehemu huyu mmoja na mingine miwili ambayo ilipatikana juzi. Kwa hiyo ninaweza kusema jambo moja tu kwamba si taarifa njema sana, lakini kwa kweli binafsi yangu hatuna neno la kusema zaidi ya kuendelea kuwapa pole sana Watanzania hao ambao wanaendelea kupata shida kwamba wamenasa katika daraja hili kwa kipindi kama hichi. Kama unavyoweza kuona foleni imekuwa kubwa, lakini kwa kweli ni tuvipongeze vyombo vyetu kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya.
Ndio. Na pengine mkuu, kumekuwa na kama unavyosema juzi tu imetokea ajali mbili hapa. Na hii mara kadhaa kumekuwa na ripoti za ajali kama hivi. Tunasubiria pale kama unavyosema ni hatua nzuri, lakini kwa wakati huu ambapo bado tutakuwa tunaendelea kutumia barabara hii. Nini rai yako sasa kwa watumiaji wa barabara hii?
Rai yangu ni kwamba watu wawe makini hasa wanapopishana, kwa sababu kwa mfano daraja hili bahati nzuri ni refu, kwa maana mtu akiwa ameharibikiwa au gari inashuka kutoka upande ule ni rahisi kuliona, na hata likiwa upande huu. Kwa mfano sisi wengine ambao hili ni sehemu yetu ya utawala ambao tunakuja mara kwa mara, tumekuwa mara nyingi sana tunakuwa na hizo adabu kwamba mimi kwa mfano nikiwa nashuka natoka upande wa Mandela kuja huku, ukiona lori inakuja upande huu unalipa nafasi, kwa maana walipigia taa, njoo bwana, maana yapite, kwa sababu unaweza ukafunga breki huku, lakini ukiwa katikati ya daraja huku nako mambo yakaharibika. Kwa hiyo maana yake mnaweza mkagongwana katikati. Kwa hiyo la msingi zaidi ni hilo, kuendelea tu kuwaomba madereva wawe na uangalifu mkubwa sana barabarani, lakini mwisho wa siku tunachotarajia ni kwamba ukamilifu wa daraja lile kule ndilo ambalo litaweza kulitatua kero zote hizo ambazo zinaendelea katika eneo hili.
Kwanza nikianza na huyu mama, kama kuna mtu yote mwenye uwezo wa kuongea na mwenye ile mashine iliyokuja, au kama anayo mashine yenye uwezo kutoa chombo chake hapa chini ambacho chenye chumvi tani 30, kwa kweli msaada huu apatiwe, Tani 30 ya chumvi ya unga kwa maelezo ya mama mwenyewe.
Uchumi tarehe 30.
Na cha pili, tunaomba serikali yani iongeze spidi katika ujenzi wa daraja lile kule jipya, sababu hili linatia hasara watu na watu wanakufa sana. Sisi tukiwa kama wavuvi na wenyeji wa mto huu tunashuhudia ajali nyingi sana. Kwa sisi ndio ombi letu kama wenyeji wa hapa, ili kuokoa hata rasilimali za Watanzania wengine. Kwa sababu kama hivi mama amepata ajali kama hiyo, gharama kubwa za kutoa, uwezo hana. Kwa hiyo kuna uwezekano gari yake karibikia hapo, mwenye mtu wote mwenye uwezo wa kumsaidia, kama kuna chuma kokote lenye uwezo kutoa hiyo gari yake hapo, basi msaidie huyo mama, kwa sababu tupo naye tunamliwaza, analia muda mwingine hivi. Sisi hatuna uwezo, kwa sababu kazi yetu si uvuvi. Labda kumpa msaada tu wa samaki wawili achemshe supu, mama njaa pia haimuumi. Ni shida.
Shida kweli.
Si ndio ombi letu kama wakazi wa hapa.
Kwa hiyo inaonekana hapa yako magari ambayo yakiingiaga sometimes hapo hayatoki
Mengine hayatoki, yanaozea humo humo. Kuna gari na matairi yake lipo chini hapo, unapopaona kibanda cha maji kwa chini pale.
mpaka leo lipo.
Si kama wavuvi tukiingia tunaisha kuzungusha matairi tunatoka nje. Hata kulifungua tairi ukauze pia huwezi, na mwenyewe karuhusu.